Mlango wa 23 kitabu cha Isaya, kichwa cha somo la leo kinasema shughuli za dunia zisikusahaulishe Mungu wako. Shughuli za dunia zisikusahaulishe Mungu wako. Unaweza kusema pia mambo ya ulimwengu yasikusahaulishe Mungu. Mambo ya ulimwengu yasikusahaulishe Mungu wako. Mlango wa 23 ni habari za neno la Mungu. Mungu katika neno lake kupitia kwa kinywa cha Nabii Isaya anakemea miji ya Tiro. Tutakuja kueleza Tiro ni nini, ni wapi. Na mara nyingi ukisema Tiro unaongelea na Sidoni. Miji ya Tiro na Sidoni. Ni miji, ni mataifa. Na huu ni mtiririko wa makemeo ya Mungu kwenye kitabu, kwenye Biblia kuna makemeo mengi zaidi kwa kweli kuliko hata sifa Mungu anavyosifu wanadamu. Kuna makemeo mengi. Lakini kipindi hiki cha Isaya kihubiri kuanzia mlango wa 13, tulianza zamani kidogo, muda mrefu tu kidogo uliopita, mpaka mlango hasa wa 24 wa wiki ijayo. Kwa hiyo ikiwa ni pamoja na huu wa 23 wa leo. Mungu yuko anakemea mataifa mbalimbali, mataifa mbalimbali. Na tulishasema wiki ijayo mlango wa 24 atakuwa anakemea dunia yote bila kubagua kwamba taifa hili na hili hapana. Kwa sababu makosa ya watu wa Afrika ndio makosa ya watu wa Ulaya, ndio makosa ya wanadamu ni yale yale. Wazinifu wako dunia nzima, waasherati wako dunia nzima, viburi viko kila sehemu. Kwa hiyo hata akikemea hapa akakemea hapa, mwisho anakuwa anawakemea wote. Na ndio kanuni ya Biblia inasema ninachowaambia ninyi, ninachowaambia watu wa Efeso, watu wa wapi, nawaambia wote pia hata walioko Tanzania ambao sijawataja kwenye Biblia. Anakuwa anatuambia sisi. Kwa hiyo tunaona kwamba akikemea Tiro na Sidoni anakemea tabia walizo nazo. Tuziangalie, je, hizo tabia zilifia kwa watu wa Tiro na Sidoni au zipo leo? Na kimsingi utakuta zimeongezeka. Kwa hiyo ndiyo sababu neno la Mungu kama tulivyosema huwa halina mwisho. Kwa sababu mambo yale yale yanayowasumbua wanadamu ni yale yale. Kiburi kiwasumbua watu wanadamu, chuki, mtu kama Kaini, mtu wa kwanza kabisa wa kwanza kuleta matendo ya mauaji na nini, kama Kaini, matatizo yaliyomsumbua Kaini, husuda, wivu, akamwonea ndugu yake, ndio ule ule unaotusumbua leo leo leo. Miaka ya mwanzo kabisa ya uumbaji wa Mungu. Ndio sababu kitabu cha Mwanzo kinatuhusu leo, kwa sababu makosa yale yale yaliyofanya kina Kaini na Adamu ni yale yale tunafanya leo. Amina. Yeah. Kwa hiyo unaona sasa hii miji au mataifa ya wakati huo ya Tiro na Sidoni yako katika eneo linaloitwa maeneo ya Mashariki ya Kati, majirani wa Israeli katika Biblia. Leo hii ni yako katika nchi kama ya Lebanoni, maeneo ya Lebanoni. Maeneo ya Lebanoni jirani wa Israeli vile vile au adui wa Israeli. Huo mji baadaye, unajua unapofundisha Biblia wakati mwingine unatamani useme vitu vingi kwa wakati mmoja, na hapo inakuwa ngumu kwa sababu vitu vingine natakiwa tumesha. Lakini ukisoma kwenye kitabu cha Ezekiel unakuta Mungu ameongelea sana habari za Tiro na Sidoni. Sana Ezekiel 28, 29 nadhani mpaka 32 anairudia. Na alipokuwa anaisema kwenye Ezekiel 28, kimsingi alikuwa anasema ule mji au mfalme wa ule mji wa Tiro na Sidoni, alikuwa anatumia lugha aliyotumia ni kama ndiyo lugha ya kumsema shetani. Mtu mwenye kiburi kilichoinuka mpaka mbinguni, mtu yani mamlaka yale. Leo hii ujue, nikwambie, leo hii tabia za wanadamu hawana tofauti na mashetani. Kweli kabisa. Leo hii mwanadamu anaweza kaenda kawafanya kitu kisicho ukasema kwamba hiki sio mwanadamu, sio dhambi ya kawaida. Hii ni yani mkono wa shetani unafanya kazi ndani ya ule mwili. Yes. Kwa hiyo tunaona kwamba hii Tiro kosa lake kubwa ambalo tunaona leo na ambalo litakuwa linaonekana sehemu nyingine tutajifunza. Kosa lake kubwa ambalo sasa ndio kosa la wanadamu. Nitakuwa siongelea habari za Tiro, nitakuwa naongelea ulimwengu wa leo, taifa la leo, Wakristo wa leo, makanisa ya leo. Kwa sababu makosa yao sihitaji kuyaweka kwa Tiro wakati wao. Wao walishapambana Mungu wao wakapigika. Lakini Mungu ananena na mimi na wewe leo ikusudi tuwe bora zaidi. Amen. Tatizo lao kubwa, hem tusome katika kitabu cha Isaya hii, Isaya 23 hiyo hiyo tuliyosoma. Soma mstari wa 8 anasema hivi. Ni nani anasema ni nani aliyefanya shauri hili juu ya Tiro? Anawataja anaenda kueleza tabia za huo Tiro ni watu gani sasa.
Ulio akiusema mji sasa, ulio watu taji, uliowatia watu taji. Taji ni nini? Taji ni lugha ya King James ni kama kilemba cha utukufu. Ni yale makofia wanayovaa mapadri, maaskofu, manini, yale makubwa makubwa yale. Ni yale wanaovaa kina Miss Tanzania washindi, wanazovaa wafalme. Ni vilemba vya utukufu. Anasema uliowatia watu taji, ambao wafanyabiashara wake walikuwa wana wa wafalme na wachuuzi wake ni watu wakuu wa dunia. Anaongelea watu wenye mafanikio makubwa. Ni watu ambao ukiwapima ni kama watoto wa wafalme. Watoto wa wafalme. Ambao nchi wanayoitawala karibu kila kitu ndani ya ile nchi inakuwa ni mali yao. Ni watu ambao anasema ni wafanyabiashara, ni wachuuzi. Leo hii ukitaka kutafuta kundi la watu waliofanikiwa kimaisha kwenye vitu vya kimwili, kicho kwanza ni wafanyabiashara. Na kuhakikisha. Na ni miongoni mwa kazi ambazo au lifestyle au mfumo wa maisha watu wanatumia mbinu nyingi sana ili kusudi zile biashara ziweze kufanya kazi. Wewe ni vigumu sana kuwa mfanyabiashara mkubwa ukamtumikia na Mungu vizuri. Je, nimesema kwamba watu wasiofanya biashara? Hapana, lakini wachukue tahadhari. Kwa hiyo unaona kwamba hawa watu ambao, na anasema ni nani aliyefanya nia ya kuipiga hii Tiro, ambayo anasema wachuuzi wake, wakuu wake walikuwa ni wana wa wafalme, yani watu wenye vyeo wakubwa wakubwa. Hawa ni watu ambao wana mafanikio makubwa. Yani mafanikio yanawafanya wawe adui wa Mungu. Sasa inaleta kichwa cha somo kilichosema shughuli za dunia, ufanisi wako duniani, mafanikio yetu duniani zisitusahaulishe Mungu, zisitufanye kuwa adui wa Mungu. Tusiwe kama hawa Tiro. Tatizo lililopata Tiro linapata Wakristo wa leo, linapata dunia ya leo. Lakini tukiyahubiri haya hivi, mtu akienda akafanikiwa, labda amepata magari yake, labda amepata maduka yake, amepata kila kitu. Kwani ni lazima sana awe kinyume na Mungu aliyemuumba kweli? Lakini walio wengi wanakuwa hivyo. Kweli kabisa. Kinaitwa kiburi cha uzima, kiburi cha mafanikio. Kwa hiyo tunaona Mungu anakemea Tiro yenye mafanikio, yenye kufanya biashara. Hilo ni eneo ambalo linaleta ufanisi mkubwa sana katika jamii. Ambalo sasa inabidi na sisi tujifunze. Lakini tunaweza kutoa somo jingine kwamba si hapa tatizo sio kwamba amefanikiwa kupitia biashara peke yake. Inaweza ikawa hata katika mambo mengine. Kuna watu wengine wanafanikiwa katika chochote kile, katika labda kazi za kawaida anazofanya, katika cheo, katika urithi wa vitu alivyo navyo labda, au katika ukoo bora. Watu wengine wanafanikiwa kuwa na ukoo tu mkubwa, unakuta yani sehemu yote wamejaa wao. Ukienda mashariki mwa Dar es Salaam wako huo ukoo. Ukienda magharibi mwa Dar es Salaam wako ukoo. Ukienda katikati ya nchi ya Tanzania wako huo ukoo. Yaani kiasi kwamba ule wingi wao tu peke yake unakuwa ni ufanisi wao, ndio sio? Yes. Kwa tunaona kwamba kilicholeta shida kwa Tiro tutafika huko baadaye kidogo kwa undani. Na ukirudi hata nyuma mstari wa 7 tu peke yake anasema, je, huu ndio mji wenu wa furaha ambao mwanzo wake ulikuwako tangu siku za kale, ambao miguu yake ilimchukua akae mbali sana? Huyu ni mtu mwenye ni mji wa furaha. Je, Mungu anausema akiwa anausifia huu mji? Sasa je, Mungu alishabadilisha kanuni zake kwamba zamani nilipokuwa naongea habari za Tiro na Sidoni nilikuwa nakemea mji wa furaha na nini ambao miguu yake ndiyo nguvu zake na nini taratibu zake na mifumo yake. Alipokuwa anakemea ndivyo anavyokemea leo. Lakini wakati mwingine anamaliza anasema, anamaliza ukiangalia sura inavyoisha, anatukumbusha kwamba tutakapokuwa tumeenda vizuri na Mungu wetu, labda katika kufanikiwa kwetu, labda nje ya kufanikiwa kwetu, lakini tuko vizuri na Mungu wetu. Anasema vile vitu ambavyo watu wa ulimwengu watakuwa wamejikusanyia, afya zao, vitu vyao, nini, anasema vitakuwa ni mali za hao wamchao Mungu. Ndiyo. Ndicho anachomalizia mlango akisema tukiona sehemu za mwisho. Tiro anaisema sana katika mlango wa 28 29 kitabu cha Sehemu nyingi kwa kweli, sehemu nyingi, lakini katika kitabu cha Ezekiel. Sasa tuende katika hoja kadhaa za leo. Nilikuwa natoa tu tangulizi. Tangulizi wetu wao unakuwa mrefu kidogo kwa sababu uweze kutusaidia kufocus haya mambo na kuyaelewa makusudi yake. Unaweza pia kuna Wakristo wengine anaweza kaenda akasoma Biblia ukakuta amejaza maneno ya Mungu kwenye kichwa chake lakini yasiyo na matumizi. Hajui. Hajui. Kuna Wakristo wengi unakuta anajua mifano kwenye Biblia, mfano huu Mungu Yesu sema mfano huu, ukimuuliza unakufundisha nini, unaishia tu kujua peke yake. Au akiutumia anautumia kwa makusudi ambayo sio ya Mungu kufundisha. Kwa hiyo tunatafuta pia kujua maneno ya Mungu lakini zaidi sana kuyajua kwa faida. Twende katika hoja ya kwanza inasema anguko la watu wamsahau Mungu. Watu wenye tabia ya kumsahau Mungu. Iwe ni kwa sababu za biashara zao. Iwe ni kwa sababu ya chochote kile. Leo hii dunia imemsahau Mungu. Dunia zina dini, zina mifumo yao ya ibada ya nini na nini, lakini ukitafuta kweli kabisa ni kwamba Mungu wao yuko mbali sana. Watu wakataa kusema hiyo. Tuone katika mstari wa kwanza, tuone anguko kwamba watu wamsahau Mungu, anaweza akafanikiwa mwaka huu na ujao na ujao, anaweza kapita hata miaka kadhaa kadhaa, lakini hatima yake Biblia inasema ni kuanguka kwao. Tuma katika kitabu cha Ayubu mlango wa 21, Ayubu anasema ndio Zaburi ya 75 na sehemu nyingine. Lakini tusiende kwenye sura nyingine, ngoja tushughulike na sura ya leo kwa sababu ina mistari mingi. Na mistari 18, mlango wa 23 na mistari 18 ni mingi. Haya, twende mstari wa kwanza anasema hivi. Ufunuo juu ya Tiro, nitasoma mistari 6 kwa pamoja nijaribu kuiunganisha kwa pamoja. Anasema ufunuo juu ya Tiro, toeni sauti za uchungu. Unasikia maneno sio furaha. Kuna sauti za uchungu. Enyi merikebu za Tarshishi. Merikebu ni kama meli. Merikebu meli zenye kubeba biashara, zenye kubeba magari, kubeba vitu kutokea mataifa mbali, ndio biashara hizo. Merikebu za Tarshishi. Tarshishi ilikuwa ni sehemu ya mbali lakini ambayo kibiashara walikuwa wanashirikiana biashara, wanauziana na hawa watu wa Tiro na Sidoni. Tiro na Sidoni iko mashariki mwa bahari ya kati ambayo inaitwa Mediterranean ya leo. Tarshishi iko uelekeo kama wa kwenda Hispania, Ulaya kusini. Huko ndiko wanabadilishana biashara. Anaendelea anasema kwa maana umeharibika kabisa, hata hapana nyumba, hapana mahali pa kuingia, toka nchi ya Kitimu wamefunuliwa habari. Kwamba taarifa imewafikia kwamba hakuna amani, hakuna uzima. Yaani ni uharibifu unakuja. Ndicho kichwa kidogo cha somo tunachoanza nacho, kinasema anguko la watu wamsahau Mungu. Tunaona kwamba hawa ni watu wenye tabia kumsahau Mungu. Mungu anaanza kuwatangazia hukumu. Ndivyo ilivyo. Mstari wa pili anasema tulieni enyi mkao kisiwani. Kwenye ukisoma kwenye King James imeandikwa kama kisiwani, lakini ukisoma kwenye King James kimsingi alikuwa haongelei visiwani. Hata hizo kijiografia maeneo sio visiwa kama visiwa. Kuna bahari, ni pwani. Wakao pwani. Na mara nyingi meli merikebu hufikia pwani. Ni pwani, wakao pwani. Wewe ambaye wafanya biashara wa Sidoni wa kutokea mbali jirani na hapo, wavukao bahari. Kwa hiyo wanatoka wanakuja katika hiyo bahari, wanafanya biashara, walikujaza. Yaani hapo tayari kuna biashara zinaendelea hapo. Lakini unaona kwamba Mungu yuko anatangaza hukumu, anatangaza makaripio makali dhidi yao. Vitu vilivyopandwa vya Shihori, mavuno ya Nile. Hapa naongelea upande sasa mwingine. Yaani hawa wanafanya biashara na Kitimu, wanafanya biashara na Tarshishi, wanafanya biashara na Nile ya Misri. Yaani ni watu ambao wanapokea biashara kutokea sehemu tofauti tofauti. Hao watu wanafanikiwa kwa sababu wanafanya biashara na kila sehemu ya dunia. Yaliyokuja juu ya maji mengi ndivyo pato lake, naye alikuwa soko la mataifa. Soko la mataifa. Huyu ni mtu ambaye kibiashara ana trade, anabadilishana, anafanya biashara na mataifa, ni tajiri. Anaendelea mstari ule wa 4. Anasema tahayari, kutahayari sio neno zuri. Kutahayari ni kukata tamaa, ni kuumia, ni kuogopa, kupani, kufanya nini. Kutahayari ni kitu kibaya. Anasema tahayari Sidoni, kwa maana bahari imenena. Hivyo ngome ya bahari ilisema anasema sikuona utungu, wala sikuzaa, wala sikulea vijana, wala sikulea wanawali.
Nitaeleza maana yake. Okay, ngoja nieleze hata maana yake kabla sijaenda mbele. Mstari wa 4. Sikuzaa, sikuona utungu, sikufanya nini? Hawa watu ndiyo picha ya Wakristo wa leo. Wakristo wa leo biashara ya kulea, kuzaa watoto, kuona utungu weka pembeni. Mimi niko busy na biashara zangu, niko busy na masomo yangu, niko busy na kazi zangu. Hii taswira anasema Mungu Tiro na Sidoni haiko Tanzania. Iko. Anasema hao watu wanasema hatukuona utungu, hatukuzaa, tufanye nini? Yaani yale maelekezo ya Mungu ya maisha ya Mungu anavyoelekeza, wao wameweka pembeni, wao si shughuli zetu ni biashara, kutokea Sidoni, kutokea Kitimu, kutokea Tarshishi kufanya nini? Je, ujumbe ni nini? Ujumbe sio kusema kwamba tusifanye hizo kazi, tufanye nini? Lakini tumweke kwanza Mungu wetu mbele yetu. Unajua unaweza kufanya biashara na Mungu akiwa ametangulia. Vizuri tu. Hivyo vitu Mungu mwenyewe kaviumba. Hawezi akaona wivu na vitu alivyoviumba mwenyewe. Lakini ataona wivu iwapo vile vitu alivyoviumba vimemtangulia yeye yuko nyuma yake. Na kwa Wakristo walio wengi Mungu wao mtafutie kwenye 11 kwenda mbele. 1, 2, 3 mpaka 10 ni vitu vingine Mungu anaanza kutafutia kwenye 12 kama yupo kwenye orodha. Hatari. Anaendelea anasema habari anasema hatukuona, hatukulea vijana, tufanya nini leo hii? Hem tuweke maana ya maneno haya kwenye ulimwengu wa sasa hivi au kwenye nchi ya Tanzania leo. Makanisa ya leo, Wakristo wa leo. Hatukulea vijana, hatukupata utungu, hatufanya nini? Maana yake nini? Funga kizazi ndio maana yake. Lengo la kufunga vizazi ni nini? Si ili kusudi hizi shughuli ziendelee vizuri. Ndio. Sio shughuli tu peke yake. Mungu hajakataa shughuli. Ili kusudi apate kula raha. Ili kusudi apate kula hanasa, kufanya hanasa. Na kwa mtu ambaye yuko ameona utungu anazaa watoto anafanya nini, muda wa anasa hautakuwa wa kutosha. Jamani, mbona kama kumepita kimya ndio kusema kwamba tumepiga ikulu au tufanye nini? Tunasema yale yanayoisumbua jamii, yanayosumbua makanisa, yanayosumbua walimwengu. Yanayotusumbua sisi wote. Wengine. Yamkini wewe na mimi tuko hapa anaweza kawa situsumbue, lakini Biblia inasema aliyesimama angalia asianguke. Biblia inasema mstari ule wa 6 anasema piteni mpaka Tarshishi enyi mkao kisiwani, ambayo nimesema kwenye King James tuwe tunarekebisha aliyoandikwa mkao pwani. Pwani ndio biashara nyingi zinafanyika. Toeni sauti ya uchungu. Toeni sauti ya uchungu. Anguko la watu wamsahau Mungu kwa sababu ya kazi zao, kwa sababu ya biashara zao, kwa sababu ya kufanikiwa kwao, kwa sababu ya yoyote. Na ngoja kwambie, unaweza ukapata katika watu 10 wanadamu wa Kristo akifanikiwa akapandishwa chochote, aidha ni cheo, nafasi, au labda amepata, amejenga nyumba, amehamia kwake, chochote kile. Haraka sana atakata salamu kwa nusu ya watu. Haraka sana ataanza kutembea mabega yameinuka juu. Haraka sana mwendo utabadilika. Kama alikuwa anatembea hivyo ataanza kutembea kama anafanya hivi. Yaani kuonyesha tu kwamba kuna mambo mapya yako kwenye maisha yake. Hivyo vitu vyote Mungu anaangalia mpaka ndani ya nafsi zetu. Sisi tunaweza kuona mabega yamefanya hivi, lakini Mungu anaona giza jingi sana limeongezeka kwenye maisha yake. Ndicho anachokemea hapa. Amen. Alafu natoka hapa mtu anaanza kukukemea, ulikuwa unahubiri vitu sivyo, unawadanganya watu. Sawa, nitawadanganya mpaka mwisho watakavyopenda. Kama Mungu aliyeandika Isaya ameamua kuwadanganya, wadanganyike hivyo hivyo. Kama ndivyo wanaona. Nataka kusema ni kwamba maneno ya Mungu lazima yana makusudi katika maisha ya wanadamu. Watayakataa, watayaruru, watayapinga, watafanya, lakini kweli itabaki kuwa kweli. Kweli itabaki kuwa kweli. Watu naona Mungu yuko anakemea watu wenye kufanikiwa na naweza nikarejelea ile mistari, lakini ngoja labda ni ishie pale. Ngoja nisitize mstari wa mistari yote tu. Habari za anguko.
Kutahayari, kufanya nini? Jamani, wewe nikwambie. Hebu tumjaribu Mungu. Tumjaribu Mungu katika maelekezo yale anayotupa. Labda tunaenda tunafanikiwa katika jambo fulani. Labda unaweza kuona unasema hili somo halinihusu moja kwa moja kwa sababu sijawahi kupitia kwenye mafanikio, kwa hiyo sijui maana yake ni nini. Hapana, neno la Mungu ni la kweli, linahusu watu wote kila wakati. Mkubwa kwa mdogo. Of course wengine inaweza linawasumbua, linawagusa moja kwa moja kwa sababu wako kwenye hiyo hatari wakati huo. Lakini kuna mtu mwingine Mungu analileta hata kabla halijampata. Na mara nyingi neno zuri la Mungu ni lile ambalo linaturekebisha kabla hatujaharibika. Kabla hatujaenda ndivyo sivyo. Lakini walio wengi, tulio wengi utakuta hilo neno Mungu yuko anasema na sisi wakati huo huo. Sasa la kusikitisha zaidi ni kwamba Wakristo tumefika hatua. Sikiliza vizuri. Tumefika hatua ambapo bila hata hayo mafanikio, bila hata hicho chochote kile, tayari viburi vyetu vimeinuka. Bila sababu tu vipo viburi vyetu. Mtu anatembea anakuwa nadhani kwamba mimi ni bora kuliko watu wengine wote wanaonizunguka. Ndio sio? Akiwa kijana anasema mimi ndiye handsome kuliko wengine wote. Yani nataka nikifika watu wote watambue kwamba nimeingia hapa. Sasa ngoja awe binti ndio itakuwa matatizo makubwa sana. Jamani, tufike sehemu fulani tumjue Mungu wetu katika mambo mengi, katika mambo kadhaa kadhaa. Hoja ya pili inasema Mungu baada Mungu wangu watu walio kwenye mafanikio yao yana wasiotaka kusikia mambo ya Mungu na maelekezo ya Mungu kwamba wako katika hatari za kuanguka na kudidimia. Hiyo ndio hoja ya kwanza imepita. Ambayo yote inajibu kichwa kikubwa cha somo la leo kinasema nini? Mafanikio yetu, ulimwengu, kazi zetu, shughuli zetu zisitusahaulishe Mungu wetu. Kwa sababu hatari ya kuanguka ipo. Lakini vile vile hoja ya pili inasema kuanzia mstari wa 7 mpaka 14, sehemu kubwa ya maandiko inasema Mungu huadhibu kiburi cha mafanikio. Mungu huadhibu kiburi cha mafanikio. Wewe tangulia kusema Mungu huadhibu viburi vyote bila kujalisha. Kuna viburi vingine vinakuja bila hata hajafanikiwa chochote. Hivi kwa mfano mtu anafikisha miaka 13 na 5 pale anaanza kuitwa teenager. Unaona tayari ameanza kuota viburi tu. Ukimuuliza amefanikiwa nini hakuna. Hakuna kilicho alichofanikiwa lakini anaota kiburi. Sio watu wote ambao wanakuwa na viburi baada ya kufanikiwa. Kuna wengine anakuta tu anapata kiburi tu kwa sababu tu basi kimekuja. Kwa sababu ya binadamu, kwa sababu wakati mwingine kutokujua. Mwingine kwa sababu haendi kwenye kanisa bado linatukumbusha muda wote kujishusha. Kwanza mbele za Mungu, zaidi sana mbele za wanadamu. Fika sehemu fulani watu wakikudharau, watu wakikusema, kwa sababu kwa mfano watu wakina wakakusema, wakakuchokoza, wakakusengenya, wakafanya nini, wajikuta unakuwa mkali, unafanya nini? Wakati mwingine ni kiburi cha binadamu. Kwa nini? Unakuwa ina maana wananisema kama nani mimi, hawanitambui mimi. So mtu ambaye hana kiburi, hahesabu haki yake kwenye mwili wake, kwenye nafsi yake, haitamuuma sana. Inayemuuma ni yule ambaye anajaribu yani maana yake wamemshusha lakini anataka kujihesabu kwamba yuko juu, sasa lazima pambane nao. Watu wengine ignore. Ignore ni kama kupuuzia. Puuzia. Jifunze leo. Yamkini unaweza kusikia siku ya kwanza kuona hapana. Mtu alifanya hivyo nipuuzia, haiwezekani. Hapana. Siku ya kwanza unaweza usiweze. Siku nyingine unaweza, lakini tukisikia kesho na kesho kutwa sauti ya Mungu ina nguvu sana. Itafika sehemu fulani upuuzie. Yesu Kristo alifika sehemu fulani akawapuuzia waliokuwa wanamtemea mate, waliokuwa wanamngoa ndevu. Waliokuwa wanamdhihaki. Wanasema hebu sasa wewe uliyejiita mwana wa Mungu shuka msalabani sasa tukuone. Yuko anamuita Elia. Hebu ngoja hebu angalia kama Elia anakuja kumsaidia.
Anasema akawa mtii hata mauti ya msalabani. Huo ndio Kristo. Lakini leo nenda hapo sijui kwa ufufuko na ufufuo na uzima sijui. Amenifanya hivi, hanijui mimi. Hii Dar es Salaam labda kama sikuja mwaka 80 mimi. Huyu amekuja juzi juzi tu hapa. Atajua kwamba mimi ni nani. Hamna. Of course kuna wakati mwingine wa kuchukua hatua, kuna wakati ambao sio wa kuchukua hatua. Na ulio mwingi ni wakati ambao sio wa kuchukua hatua. Ulio mwingi. Kwa hiyo hoja ya pili ndio Mungu huadhibu kiburi cha mafanikio. Mstari wa 7 mpaka 18 anasema hivi. Je, huu ndio mji wenye furaha ambao mwanzo wake ulikuwako tangu siku za kale, ambao mbingu yake ilimchukua akae mbali sana. Ni nani aliyefanya shauri juu ya Tiro? Ule mji ule anaosema. Wale watu wale wa Kristo, yale makanisa yale. Uliotia watu taji, manake uliowafanikisha watu mambo yao. Hawa ni kwa mfano taifa nenda kama Marekani, unasikia kwamba United States the land of opportunities. Lakini sio uhitaji kwenda Marekani, njoo hapa Tanzania. Hebu nenda maeneo ya Dar es Salaam, maeneo ya mjini ambapo wanakaa watu wenye pesa zao. Wewe unatokea wapi? Unaongea, wewe unajua mimi natokea Oysterbay mimi. Oysterbay wewe. Unatokea mabonde kuinama huko sijui Bonyoko wapi huko? Samahani watu wa Bonyoko kama nimewasema. Msame. Yaani watu anasema ni mji uliowatia watu kiburi na taji. Kuna watu wana viburi kwa sababu leo hii kuna watu wa Dar es Salaam wanajiona kwamba anakuambia wale ni watu wa mikoani. Watu wetu tumetumia neno mikoani mikoani haina ubaya, lakini tunapolitia katika hali ya kuonyesha kwamba sisi ndo tunajua matajiri ndo nini, ni vitu unaweza kusema sio vikubwa vikubwa, lakini via mbele za Mungu sio vitu vizuri. Mtu wa Dar es Salaam wakati mwingine anajiona anadhani kwamba ndo anajua bora kuliko mtu yote yule. Ah, yule mshamba tu. Sasa ametokea Katavi. Mjini amekuja mwaka jana. Tena hajamaliza mwaka mzima. Vitu vingine vidogo vidogo. Lakini mbele za Mungu navyo ni vizito. Kwa sababu unajua huwa hatupai juu mpaka juu zaidi, tunapitia hatua za kati. Tunapitia hatua za kati. Anaendelea mstari ule wa 8 anasema ni nani aliyefanya shauri? Ule mstari nishausoma anasema aliyefanya shauri la kuwapiga hawa Tiro waliojiinua ni nani? Mungu anasema ni mimi mwenyewe. Hii hawa hawakuanguka kwa bahati mbaya hawa. Mimi niliwapangia. Tunaona ndio hoja inasema kwamba Mungu huadhibu au huadhibu kiburi cha mafanikio. Mungu ndiye analeta shauri. Ni usome ule mstari wa 8. Ni nani aliyefanya shauri hii juu ya Tiro uliotia watu taji, ule wenye mafanikio manake, ambao wafanya biashara wake walikuwa wana wa wafalme. Hawa watu ni wafanya biashara, ni wana wa wafalme. Yaani ni taswira ya watu wa juujuu hawa. Lugha ya Kiingereza wanaita the elite, watu wa juujuu. Watu wenye kujihesabia haki. Watu wakijiona wenye kudhani ndo wanajua kila kitu. Wakristo tuko kwenye hatari ya kuwa kwenye makundi kama haya. Katika fikra kama hizo. Na wachuuzi wake au ni wafanyabiashara ni watu wakuu wa dunia. Hao watu wanacheo mpaka dunia nzima. Mstari wa 9 anasema Bwana wa majeshi ndiye aliyefanya shauri hili ili kuharibu kiburi cha utukufu wao wote na kuwaaibisha watu wa dunia wote pia. Anasema sitapambana na Tiro na Sidoni peke yake. Nitapambana na dunia ya viburi vitupu kote. Nichosema watu wa dunia wote pia. Lakini leo nenda kwenye makanisa. Lengo ni kujaribu, akienda mbele mwimbaji anataka kwenda kuonyesha kiburi chake. Mimi ndio mwimbaji bora kuliko wote. Nina sauti bora kuliko watu wote. Albamu zangu ndo zinauza kuliko za wote. Nisipokuwa kwenye sherehe imedoda. Nini nini? Vile vyote ni upuzi. Leo hii 95% kwenda juu. Ya hawa wanaojiita sijui ma gospel singers. Niwahi kufundisha somo la Jumapili kabisa inaonyesha kwamba hawa wanaojiita ma gospel singer, waimbaji wa gospel ni watu ni maadui za Mungu. Ni waharibifu kama wengine wote. Ni manabii wa uongo vile vile. Kwa sababu 95% kwenda juu wote wanakuwa wanajitafuta, wanatafuta interest zao, hawazitafuti za Kristo. Nimenena waniseme. Mstari wa 10 anasema Kwa hiyo Mungu ndiye analeta uharibifu ule. Pita katika nchi yako kama Naili. Binti wa Tarshishi. Anani akisema binti wa sehemu, binti wa sehemu, anakuwa anaongelea wananchi wa lile eneo. Au watu wa pale. Hapana tena mshipi wa kukuzuia. Amenyosha mkono wake juu ya bahari, amezitikisa falme. Bwana ametoa amri katika habari za Kanani kuziangamiza. Tiro na Sidoni ilikuwa ni maeneo pia ya Wakanani, ni mipakani hiyo hiyo. Kuziangamiza ngome zake. Naye akasema usizidi kufurahi ewe bikira uliyeaibishwa binti wa Sidoni, haya ondoka uende hata Kitimu, huko nako hutapata raha. Hoja ni ile ile kwamba Mungu yuko anapiga wale watu waliokuwa wamejiinua, yale makundi ya watu ambayo ndio maisha ya leo. Anasema hakuna raha. Uhame uende huko. Mtu anamwambia ngoja niende ache Dar es Salaam nishina, ngoja nikatafute mafanikio kule Arusha na hama. Narudi naenda Dodoma. Ne, unasema nenda hata Dodoma mambo nitakufuata huko huko. Kama tabia yako ni kiburi. Watu wengine anajaribu kukimbia maeneo, kukimbia vitu kwa kumbe anakimbia kivuli chake mwenyewe, lazima ataenda nacho anapoenda. Kiburi mtu ataenda nacho. Leo sio somo kabisa la kiburi moja kwa moja, lakini ni eneo ambalo linampa Mungu sana hasira dhidi ya wanadamu. Na viburi vimejaa makanisa. Leo hii ukitafuta wastani wa Mkristo, hem sikiliza Mkristo. Hasa hawa Mkristo wa makanisa haya ya mwendokasi, yanayojiita si ameokoka. Mlinganisha na mtu hata Muislamu wa kawaida. Mkristo wa kawaida. Huyu wa makanisa ana kiburi na majivuno yasiyokuwepo halafu. Amina. Ndiyo sio? Tunaeleza ya kweli. Unasema nitapambana nao. Mstari ule wa 13 anasema tazama nchi ya Wakalidayo watu hao hawako tena, Mwashuri ameiweka tayari kwa hayawani wa jangwani, wamesimamisha buruji zao za vita. Buruji ni Kiswahili cha Kibiblia, buruji nilikuwa naangalia ni kama minara ya wanaita minara towers, minara. Kama vile unavyoona makanisa yamejengwa, makanisa mengi yanakuwa na minara. Ile minara ni utambulisho kwamba sisi tupo hapa ndo wenyewe. Nyumba ndogo ndogo hazina minara. Ule mnara unaona pale kwanza ni kwenye agano la kale, of course ni agano la kale. Ni vitu Mungu alisema kwamba usitaki muinue minara juu. Lakini nenda kwenye makanisa yao. Ni alama za kujiinua, alama za kuonyesha utambulisho wao, tena wa kiburi chao. Wale wamejenga kanisa lao liko pale, lakini sisi la kwetu ili kusudi ukipita kule unaliona. Kuonyesha kwamba sisi tupo pale. Na ile si kwa sababu ya kuinjilisha watu. Hapana. Watu hivi minara inainjilisha watu. Minara inatambulisha viburi vyao na pesa zao na utajiri wao. Buruji hizo. Anaendelea mstari ule wa 10. Anasema 15, anasema Mwashuri ameweka tayari nani, wameharibu majumba yake ya enzi akaufanya kuwa uharibifu. Bado ni hoja ile ile, Mungu yuko anaendelea kutumia falme nyingine. Kwa mfano hapa anasema kuwa una watu wa Kalidayo na wakina Nebukadneza, lakini sio lazima wakina Nebukadneza moja kwa moja, ni maeneo hayo. Anasema aliwatumia Mwashuri watu wengine watu wa ni kama anasema kuwapiga na kuwaletea uharibifu. Anasema kama ambavyo nilienda nikawaondosha hao waliokuwa na viburi kama wewe wa Kalidayo kwa kutumia taifa jingine la Mwashuri, vile vile na wewe Tiro na Sidoni nitatumia kanuni ni ile ile, nitatumia taifa jingine. Leo hii Jumapili Alhamisi fulani nadhani kwa mlango ulikuwa mlango wa 21 nilihubiri somo lilikuwa nasema anguko la Marekani, Babeli wa dunia. Mataifa makubwa yote yenye viburi yaliangushwa na mataifa mengine. Kwa mfano Marekani haitaangushwa na Mungu hatatumia kitu kingine zaidi, ataleta mataifa mchanganyiko wa mataifa yatainuka dhidi yake. Lini sijui. Nyakati zaja. Biblia ilisema. Lakini vile vile Mungu hafichi. Ukisoma vizuri neno la Mungu ukajumlisha kutoa maneno, anasema neno juu ya neno, mstari juu ya mstari, unaweza kujua hata ni lini ama mambo yatatokea. Na Tuseme tunafahamu, lakini huwezi kusema siku wala saa. Lakini majira na nyakati yanaelekea. Mstari wa 14 anasema pigeni yowe enyi merikebu za Tarshishi, maana ngome yenu imefanywa ukiwa. Bado ni Mungu kuangusha kiburi cha mafanikio, kiburi cha wafanyabiashara, kiburi cha nini? Leo hii dunia, makanisa, Wakristo, jamii zetu zinazokuambia zinamtafuta Mungu na nini, ziko busy na mambo mengi ya wanadamu. Wako busy na anasa zao, mipira kwa upande wa wanaume, shopping wanawake, vijiwe tunaenda leo tunatoka kijiwe fulani tunaenda kula sehemu fulani, tunaenda kuenjoy sehemu fulani, tunaenda sinema sehemu fulani. Yaani hakuna tatizo la moja kwa moja kupata hivyo vitu. Lakini tunapokuwa ndicho tulichoamkia, tulichokiendea, basi tunakuwa tuko kinyume na mapenzi ya Mungu. Watu wanikupiga mahesabu ya nyama choma na nini. Kuna maeneo ya maofisini nayajua. Maofisi. Unakuta kimsingi ni kama wanaenda kula tu peke yake. Lunch leo ni wapi? Jana tulikuwa Subway, kesho tunaelekea sijui kijiwe gani, sijui ni. Yaani ni kushindana kula sehemu tofauti tofauti. Mtu mwingine anataka kuonyesha kwamba alishaenda kula kila hoteli kubwa ya Dar es Salaam. Dar es Salaam utaiweza? Hata Yesu mara moja moja alikuwa anaenda kwenye maeneo anakula vitu vizuri. Wakati mwingine alikuwa anakaribishwa kwa Mafarisayo, anakula vizuri tu, anaenjoy na wanafunzi wake. Lakini siku nyingine alikuwa anapita anapiga maisha tu ya kawaida. Hivyo vitu vyote. Leo hii watu kazi yao kubwa ni kuabudu elimu zao, nini. Hayo mama tunaendelea kusema kwa sababu ndio yanayosumbua asubuhi, mchana na usiku wanadamu. Mstari ule wa Okay, hiyo mistari yote tumeionaona, ngoja leo nifanye fupi kidogo. Tunaona kwamba by the way, hizi hoja tunazopitia mkiangalia sio kwamba ni hoja ngeni sana. Makemeo dhidi ya maisha ya kujisahau, kumsahau Mungu, kuwekeza sana katika mambo yetu ya mwilini zaidi. Ni mambo ambayo tunakutana nayo mara nyingi mara nyingi, lakini kwa sababu Mungu anayarudia na anayarudia kama aliyasema kwenye Isaya 22, akaisema 23 akarudia, hata kama atarudia Isaya 24 manake Mungu anakuwa ameyasisitiza, basi na tuyarudie hivyo hivyo. Kwa sababu anayarudia na yeye. Lakini sio mambo mageni haya. Hizi sio doctrine ngeni hata kidogo. Anasema utakimbia, mstari ule wa 12. Naye akasema usizidi kufurahi ewe bikira uliyeaibishwa binti wa Sidoni, haya ondoka uende hata Kitimu, huko nako hutapata raha. By the way, kila sehemu Mungu yupo. Watu wanajaribu kukimbia makwazo, vitu vibaya na nini. Hapana. Kama vimetoka kwa Bwana, popote tutakapoenda bado raha tutaikuta. Tutafute amani na Mungu wetu pale tulipo. Mtu mwingine anaenda na nani anakuambia naondoka Dar es Salaam pamenishinda kwa sababu kuna hii. Kumbe ukiangalia mienendo yake ilikuwa ni mienendo ambayo haipati baraka za Mungu. Anaenda kutafuta maisha sehemu nyingine kwa sababu tu Dar es Salaam sio kumemshinda. Mfano na sehemu nyingi nyingine. Ndio sababu anasema nenda mpaka Kitimu, huko nako utapata raha. Hoja ya tatu. Hoja ya tatu inasema Mungu akikusahau na watu hukusahau. Tumeweza kuona Mungu akiwa anashusha watu. Anashusha wale watu anawaambia mimi niliyefanya shauri dhidi ya hawa watu wenye viburi vyao, wafanya biashara wenye kufanikiwa na nini na nini na nini. Lakini Biblia inasema Mungu akikusahau au Mungu akikushusha au Mungu akikuacha, usidhani kwamba na wale watu ambao ulikuwa unadhani kwamba labda hawa ndio marafiki zangu. Watu wengi ndio wanatusaulisha kumjua Mungu. Lakini Mungu akitokea kama ameondoka katika maisha yetu, hata wale watu tuliokuwa tunadhani kwamba ndio muhimu kwetu tukamweka Mungu pembeni, wale nao watamsahau, watakusahau mwanadamu. Kwa hiyo ni vizuri Tuhakikishe kwamba tuko na Mungu upande wetu. Tuko na Mungu katika njia zetu. Kwa sababu siku Mungu akiondoka hata wale ambao tulikuwa tuna nani nao na kugeuka. Mtu anaweza katoka hapa labda ni mwanandoa. Akaenda akaivuruga akavuruga kwenye ndoa yake, akasema natoka, namwacha mume, namwacha mke, anaenda anasema labda ninaenda kutafuta sehemu ninakopendeka, ninakopendwa zaidi. Natoa mfano. Alafu akifika kule anafikiri kwamba labda amepata sehemu mpya nzuri, mfano tu. Nzuri, amempata mtu mpya, huyu ananipenda, huyu nampenda, huyu ananifurahisha, huyu anani yani ndio lakini ni kwa sababu tu Mungu bado ameruhusu. Mungu akiondoka akiwa mbali na upande wako, hata yule uliyekuwa unadhani kwamba ndo mpya uliompenda, tena unaweza mkakatana na mapanga zaidi. Amina. Watu wengi anaweza kaondoka kwenye ndoa akakimbilia sehemu nyingine, mfano hata maeneo ya kazi. Wakuta mtu huyu bosi ile eneo unakofanyia kazi anaachana naye naenda sehemu nyingine. Nenda na Mungu. Kama Mungu atakuwa amekuwa ndo chanzo cha wewe kufarakana pale, hata huko kwingine wale watu wako wapya nao hawatakukubali. Tutafute kibali cha Mungu. Ujumbe ni kwamba tutafute kibali cha Mungu ili kusudi tupate na kibali cha wanadamu. Na ngoja nikwambie neno jingine la kutia moyo. Jitahidi kila unapopiga magoti kuomba Mungu. Wakati unaomba rehema, unaomba neema, unafanya nini? Kumbuka pia kuomba Mungu kibali chake na kibali cha wanadamu. Omba kibali na jirani, omba kibali na yeyote yule ambaye mnahusiana katika maisha ya kila siku. Hakuna kitu kinachochosha katika maisha kukaa katika hali ya kuwa hatuna kibali mbele za watu mbalimbali. Tena kama maeneo ya kazini, maeneo ya mashuleni. Unakuta mtu hana kibali kwa walimu, hana kibali kwa wazazi, hana kibali kwa kila mtu. Mwingine hana kibali kwa bosi, hana kibali kwa mke, hana kibali kwa mume, hana nini, yani ni mvurugano, mtifuano tu. Amina. Lazima tutafute vibali hivi. Mstari wa 15 anasema hivi. Basi itakuwa katika siku ile Tiro atasahauliwa miaka 70 kadiri ya siku za mfalme mmoja, hata mwisho wa miaka 70 Tiro utakuwa kama vile ulivyo wimbo wa kahaba. Mungu anasema nitamfanya asahauliwe. Yaani yuko yani yuko peke peke yake. Huyo ametengwa. Amesahauliwa kwa muda wa miaka 70. Mingi hiyo. Na hao inaonekana walikuwa wanatakiwa waende sambamba na wana wa Israeli kwenye utumwa ule wa miaka 70 kwa Nebukadnezar. Na anasema baada ya kutoka kule kwenye ule utumwa hayuko bado hata kuwa salama. Anaendelea anasema hivi, wimbo wa kahaba, ataimba wimbo wa kahaba, twaa kinubi, tembea mjini. Kinubi ni kama kipaza sauti. Ewe kahaba uliosahauliwa. Mungu anasema atasahauliwa miaka 70. Anasema ni kahaba. Huyu ni mtu, unajua kuna methali ya Kiswahili inasema kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza. Unakuta mtu anajitembeza tembeza kusudi aweze kukubalika tu. Kwa sababu hana kibali cha Mungu. Huyo ndio utakuta anabeba na taarifa za umbea na nini ili kusudi tu aweze kukubalika katikati ya watu. Pana tutafute kibali cha Mungu. Amka asubuhi, piga magoti, mwambie Mungu naomba kibali chako leo siku ya leo. Huhitaji kuwa kama kahaba ambaye anapiga yani ni kama makahaba wanaenda, mimi nishakuona, nafikiri wote nishakuona kwenye taarifa za habari na nini. Wale makahaba akifika usiku likipita gari kwenye ule mtaa kama pale Kinondoni, ikipita gari kwenye lile eneo wanakimbia wote kama kujikaribisha pale. Ndiyo lugha anayoitumia. Maana yake katika hali ya kawaida Mungu alichokuwa ameumba, kama ni mwanamke alitakiwa atafutwe. Sio anaenda kujiangusha pale kama kahaba. Ndiyo sio. Tena alipiwa na mahari. Alipiwa na mahari. Lakini leo hata achana makahaba wa rasmi ambao wanafanya kazi za ukahaba, hata mabinti wenyewe unakuta Ana maisha ya kahaba, yani hana thamani hata ya mahari. Mwingine anasema aise, wewe chukua tu hata kama ni kuku nipe tu. Itanitosha. Kuku inanitosha. Mahari ya kuku. Ili mradi tu. Ni lugha ya picha au ni lugha ya mfano. Ni lugha ya mfano. Ni lugha ya mfano. Of course hizo zinaitwa mahali ni uhuni mwingine au ni tamaa nyingine za ajabu ajabu, lakini mtu akiishi maisha ambayo sio ya kikahaba hajiuziuzi ovyo ovyo. Hajiangushi angushi, hajipeleki peleki. Anatafutwa. Anatafutwa. Anasema piga vizuri, imba nyimbo nyingi upate kukumbukwa tena. Yaani anasema anafika sehemu fulani mpaka anaimba na kawimbo kazuri. Makahaba na nyimbo zao vile vile kusudi angalau ule wimbo ukisikiwa mtu apendezwe. Na kasauti kazuri ndo aenda kaonunue biashara pa. Ni lugha ya kuonyesha mtu kujinani. Alikataliwa na Mungu. Kwa hiyo tunaona hizo habari hiyo kwa ni hoja inayo ndogo tu ambayo sikuwa nimeipanga sana. Lakini tusogee mbele tu tuangalie mstari wa 17 mpaka 18 anasema hivi. Hata itakuwa mwisho wa miaka 70. Sasa hii ni sehemu inayovutia kidogo na inatupa sababu ya kuwa na subira na Mungu wetu. Jamani, Mungu kama hajakukumbuka vizuri sana, wakati mwingine Mungu anaweza siwahi kutukumbuka. Huwa inatokea. Sio kusema kama ametusahau, hapana. Lakini muda wake, majira yake hayajatimia. Hata Yesu siku moja kwenye Yohana 5, Yohana 2 pale, mstari wa 14 15 kuendelea. Mama yake sasa anamwambia, "Mwalimu, hawana divai." Akasema, "Mama, nina nini mimi na wewe hapa? Yaani muda wetu." Anasema muda wangu bado. Muda wangu wa kwanza kufanya mambo, muda ulikuwa bado. Wakati mwingine kwenye maisha yako wewe, aidha unakuwa bado, aidha wa maisha yako Kristo bado ni wachanga, unaenda kumkaribia Mungu, usirudi nyuma. Majira nyakati zitakapofika, Mungu atakukumbuka. Kabisa. Sehemu nyingine anasema, je, mwanamke kwenye saa 55 nadhani. Anasema je, mwanamke anaweza 59, 58. Anasema je, mwanamke anaweza kusahau mwanae wa kumzaa anayetakiwa anayemnyonyesha? Anasema ndiyo, yawezekana kamsahau. Lakini mimi nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. Sasa hiyo ni lugha ya picha. Mungu hahitaji kujichora vitu kujikumbusha. Hapana. Mungu fahamu zake, hekima yake hahitaji kukumbushwa na nini kwa maandiko. Ni kwamba watu wanaompendeza Mungu, watu wanaomtafuta Mungu, marafiki wana wa Mungu wampendezao Mungu, watu anawakumbuka sana. Ni kama alivyosema, anasema kwenye Mathayo 7 pale. Anasema hivi. Anasema tafuteni mtapata. Ombeni. Ombeni mtapewa. Tafuteni mtaona. Bisheni mtafunguliwa. Kwa sababu anayeomba hupata, anayetafuta anayebisha hufunguliwa. Anasema iwapo ninyi mnajua kuwapa wana wenu vipawa vilivyo vizuri. Hivi una taarifa kwamba hata mchawi yule mwenye kuua watu linapokuja swala la kumpa mwanae anampa vitu vizuri. Utakuta amemnunulia viatu vizuri, amemfanyia vitu vizuri tu. Japo siku akilazimika kumtoa kafara kwa sababu anampenda shetani wake kuliko, lakini wakati bado hajafikia muda wa kumtoa kafara anakuwa anampa vitu vizuri. Anasema iwapo ninyi mlio waovu mna uwezo wa kuwapa wanenu vitu vilivyo vizuri. Je, baba yenu wa mbinguni ambaye wewe unamuita Aba, unamuita Baba, atashindwa kukupa vipawa vilivyo vizuri? Ndio swala anauliza. Bwana anasema hata itakuwa mwisho wa miaka 70 Bwana ataizuru nchi ya Tiro, naye atarudi apate ujira wake, atafanya ukahaba pamoja na falme, anamongelea Tiro, pamoja na falme zote za ulimwengu juu ya uso wa dunia, na biashara yake na ujira wake utakuwa wakifu kwa Bwana. Anasema anahangaika na kutengeneza biashara na kutengeneza vitu vingi, lakini vitakuwa mali ya Bwana. Wakifu ni ambavyo vimewekwa mikononi mwa Bwana. Anasema hautawekwa Havitawekwa hazinani wala hautawekwa akiba. Anasema hivyo vitu ambavyo vitakuwa viko mikononi mwa Bwana vilivyonyang'anywa kutoka kwa hawa waovu, havitaenda sasa viwe kwenye matumizi ya kazi ya Mungu moja kwa moja. Badala yake anasema hivi. Anasema bali badala yake mapato ya biashara yake huyo Tiro aliyonyang'anywa watu walimwengu yatakuwa mali zao wakao mbele za Bwana. Leo hii umekaa mbele za Bwana. Ndicho anachosema Mungu. Sema hivyo vitu nitakavyoenda kuvinyang'anya kwa hao wenye viburi na nini nitawapa. Nitawapa wakao mbele za Bwana wapate kula na kushiba na kuvaa mavazi ya fahari. Wakati unakuja. Kwao wamchao Bwana. Wakati unakuja. Na Mungu hahitaji hata kuwanyang'anya waovu. Ukisoma kwenye Zaburi ya 40 ngapi? Katikati ya Zaburi. Nasema Mungu humiliki makundi elfu ya ng'ombe juu ya milima. Mungu hatapungukiwa na chochote. Weka mbele za Bwana. Mlingane Mungu, mpende Mungu wako. Mpende Mungu wako. Tafute Mungu. Usiangalie wale wa kulia wala kushoto. Wewe kwambie mtu anayetakiwa kwenda kumtumikia Mungu wake anaitwa katika utumishi, anaitwa katika kilimo cha Bwana, katika shamba la Mungu. Akigeuka nyuma hafai kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Anayekwambia anatoka, nataka kuja kukufuata lakini ngoja nirudi nyumbani nikapate kama nikaage nikakabidhi mali na nini. Anasema ukiona umewageukia walimwengu, ukaangalia wenzako wanafanya nini, hustahili katika ufalme wa mbinguni. Na nakumbuka maneno. Mtu ile pale sikuwa nimeiandaa lakini tufungie hayo. Katika kitabu cha Luka mlango ule wa hata mtu ende Luka mlango wa 9. Nasema hivi. Mstari wa 60 nasema hivi. Akamwambia mstari wa 57. Nasema hivi. Na walipokuwa akienda njiani mtu mmoja alimwambia nitakufuata kote kote unakokwenda. Huyu ni mtu anafuata ibada, anafuata Mungu wa kweli, anataka kuambatana na Kristo. Anampa uhakika Mungu kwamba atakuwa. Yesu akamwambia mbweha wanapango na nini na nini. Mstari wa 59 anasema hivi. Akamwambia mwingine nifuate. Huyu Mungu anamtaka amfuate. Leo Mungu anakutaka umfuate. Ukae mbele za Bwana, ukae katika ibada ya Mungu. Na sio kukaa, usimame na kutumika. Akamwambia mwingine nifuate, mstari wa 59 nasoma Luka 9. Akasema, Bwana nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu. Huyu mtu alikuwa ameuliza, alikuwa ameomba ruhusa mbaya kweli. Unatakiwa umfuate Yesu, lakini una mzigo, una msiba, una kitu kizito cha kwenda kwanza kukiweka sawa kabla hujaanza safari ya kwenda kwa Kristo. Ndiyo si? Mungu anasema hapana. Mstari wa 61 akamwambia mstari wa 60 akamwambia waache wafu wawazike wafu wao bali wewe enenda ukautangaze ufalme wa Mungu. Yaani inapokuja kuambatana na Kristo hakuna sababu yote ile inayotosha kusubiri kwanza alafu ndo useme uambatane na Kristo. Leo unampelekea mtu mwingine anasema hebu ngoja kwanza subiri nikaitafakari kwanza alafu nipe namba yako nitakupigia baada kama wiki ijayo nitakupigia simu nikwambie kwamba niko tayari kwa ajili ya wokovu. We. Inawezekana gani hiyo? Wewe una ratiba ya kwenda kujiokoa wewe? Mwanadamu wewe? Hapana. Mungu anasema pale ninapokuhitaji. Nataka twende tukaitangaze injili. Wewe unasema nina msiba narudi nyuma, nasema hapana, huko nyuma ni kuna wafu, waache washughulike na wafu, la sivyo uungane na wafu wenzio. Amina. Maneno mazito mazito si ndio? Sio maneno mepesi jamani. Haya maneno sio mepesi. Kimsingi. Hakuwa mepesi haya maneno. Anamwambia mstari wa 61, mtu mwingine pia akamwambia Bwana nitakufuata lakini nipe ruhusa kwanza nikawaage watu wa nyumbani mwangu. Huyu ndo ana matatizo kabisa. Ngoja kwanza niende kanisani, niende nikamwambie kwamba nimepata Neno jipya huku kwingine huku nipo nataka kuaga kanisani niende nije hapa tuongelee kanisa moja kwa moja lakini mfano wake. Ngoja kwanza niende kaage nikatambulishe kwamba jamani mimi bye sipo tena na nini. We, shetani atakupa ruhusa saa ngapi ya kuaga? Atasema kaa chini tushughulike. Nikawaga watu wa nyumbani. Yesu akamwambia mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ajili ya ufalme. Jamani usiangalie nyuma. Angalia Kristo, angalia neno lake, angalia kweli yake, haijalishi inavutia, lakini nakuhakikishia itakuvutia kwa sababu neno la Mungu ni kweli. Mungu awabariki. Baba na mbinguni nakushukuru kwa ajili ya mlango wa 23 wa kitabu cha Isaya. Mungu polepole tunasonga, tunaamini tutafika mlango wa 66 wakati fulani. Tutaendelea kutujulisha. Mungu hatuko hapa kushindana na milango, lakini tuko hapa kujua kweli na kusonga mbele bila kurudi nyuma. Mfalme, nakushukuru Jehova. Bariki kusanyiko hili, ambatana nasi siku zilizo mbele yetu. Tukusanye tena mahali hapa wakati mwingine wa kupendeza. Baba nakushukuru mfalme wa falme, ni katika jina lako tunaamini yote na kupokea yote. Amen.